Mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena katika wiki hii ambayo nipo poa. Unanionaje mwanamke dela au sio? Leo nimeenda kimasuala ya Kizanzibari. Wenyewe wanakuambia mtoto wa kike dela, hasa ukijua kulishikilia kama hivi. Mtazamaji wangu wa Vijana Power ndo nalishikilia, au sio? Leo bwana, katika kipindi changu cha Harakati za Kitaa, kwenye mahakama yangu ya Harakati za Kitaa leo. Leo bwana, katika mahakama yangu na swali. Kaka, dada, siku ya kwanza kutongozwa ilikuwaje? Na wewe kwa kaka, siku ya kwanza kumtongoza mkeo, mpenzi wako, mchumba wako ambao unataka kumuoa, au huyo ambaye unamdanganya danganya kila leo nitakuoa nitakuoa, hafu muoi, ilikuwaje? Shika simu yako hapo sasa hivi, andika, ingia YouTube, andika Vijana Power TV, itakuja pale alama nyekundu, kuna maandishi mekundu pale. Mpenzi mtazamaji, naomba unielewe, kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza pale tayari utakuwa ushatufollow. Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV, bila kuwasahau kuwashukuru wale wote ambao mnatupa support sisi Vijana Power TV Afrika Mashariki nzima tunazungumzia. Unajua sisi TV yetu ni ya Waswahili, kwa hiyo Waswahili wanapatikana Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo Kenya, Uganda, Kongo, Canada pamoja na Marekani kule na nchi ambazo zingine ni nyingi sana Afrika Mashariki. Unajua kwa Afrika Mashariki ni kubwa, naweza kusema. Kwa ndio hivyo mpenzi mtazamaji wangu, twende break alafu tunaenda mitahani kule.
Vijana Power.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Karen Karina.
Karen Kalina. Karen Kalina, siku ya kwanza ya kutongoza yaani ulijisikiaje?
Kiukweli siku ya kwanza kutongozwa, yani nilijisikia vibaya kwa sababu ilikuwa ni siku yangu ya kwanza na nilikuwa nina hofu sana. Kwa sababu sikujua kama yule mwanaume anayenitongoza ni wa kweli au ananidanganya. Nilipata shida sana mpaka kuja kukubali. Iliniwia wakati mgumu sana.
Ushatongozwa na wanaume wangapi?
Kwa kweli kuhusu kutongozwa na wanaume ni wengi sana. Na kusema kwamba nakumbuka idadi sio kweli. Kwa sababu natongozwa kila kukicha, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo siwezi kujua ni idadi ya watu wangapi.
Huyo mwanaume uliokuwa naye aliingia kwa swaga gani mpaka ukamuelewa kuliko wanaume wote ambao umenitajia hapa?
Aliingia tu kwa swaga zake, ila zilikuwa ni swaga nzuri mpaka mimi nikakubali, tukakubaliana mpaka kufika kwenye mahusiano, mpaka kuja kuwa mke na mume na kupata mtoto.
Umeolewa?
Yes.
Hongera.
Asante.
Shukrani.
Asante.
Vijana Power.
Mambo.
Poa.
Mshikaji, unaenda kwa jina kama nani hivi?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mandalio Anderson.
Mandalio
Anderson.
Ni jina la kulisi hivi au jina lile la kimila mila? Maana unajua Mandalio, Mandalio hata ukitafuta kwenye kitabu huwezi kupata.
Hapana, kwenye kitabu jina hilo lipo, isipokuwa tu ni jina ambalo wazazi wangu waliona linanifaa wakaamua kunipatia.
Mandalio na mke?
Ya, na mke.
Hivi kabla hajawa mkeo ulipata ugumu gani kipindi unamtongoza?
Kibinadamu changamoto lazima zilitokea na ugumu ulikuwepo. Unajua mimi kama kijana na yule kama kijana tulipitia changamoto mbili tatu mpaka akawa mke wangu.
Hivi swaga gani pale uliingia? Unajua sasa hivi wanaume wanaswaga sana, unajua afu swaga zote ni za uongo. Hivi wewe swaga gani katika swaga zote ambazo uliona hii hapa hii? Nikiingiza voko, nikiingiza voko, studio mbona natoboa? Swaga gani?
Unajua shida sio swaga. Yaani wakati mwingine Mungu anakuwa amepanga tu kwamba wewe mke wako atakuwa fulani, wewe mke wako atakuwa fulani. Mimi ninaamini unaweza kuwa na maneno machache sana kwa mwanamke na akakuelewa. Na unaweza kuwa na maneno mengi sana kwa mwanamke ikawa ngumu kukuelewa. Ila mimi kwa nafasi yangu tu sikutumia nguvu nyingi sana. Mimi niseme tu ni mwanamke wa pekee ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa ameshapanga mimi kuwa naye. Na nilienda na swaga chache tu ambazo kwa mtu mwingine pengine hata angezidharau. Nilifuata nikamweleza ukweli kwamba wewe ndio mwanamke wa pekee ambaye katika nafsi yangu. Akanielewa hivyo, ingawa chenga za hapa na pale lazima zilitokea.
Kwa ulimwambia tu hivyo, bwana wewe mwanamke wa ndoto zangu nini hizo tu, akakuelewa. Hivi mwanamke kweli anaweza kumuelewa mwanaume kumwambia eti wewe ndo mwanamke sijui wa ndoto zangu? Ah, unatudanganya bwana hapo hapo.
Unajua nikwambie kitu, Unajua kwenye maisha, kwenye mahusiano kuna vitu vingi ambavyo unaweza kumuona mtu kaelewa kwamba huyu mtu ananipenda au hanipendi. Unajua unapoamua kumfuata mwanamke, unajua kuna vitu ambavyo mwanamke mwenyewe anaangalia kutoka kwako kwamba kweli huyu mtu anachokizungumza kinatoka moyoni. Yaani si kama ilivyo mtaani unaweza kukutana bwana si mambo vipi si na. Yaani kuna muda anatakiwa akili yako itulie. Yeye mwenyewe akiona kweli huyu mtu ana feel kweli hiki anachokizungumza na kielewa. Kwa hiyo ndio maana nimesema maneno mengi sio anaweza kumfanya mwanamke kukuelewa, ila maneno machache pia yanaweza kukufanya mwanamke kukuelewa. Ina depend na location ambayo umekutana naye. Si umeelewa vizuri? Mimi alinisumbua kiukweli, imechukua hata miezi 3 mpaka kuwa na mimi. Lakini nimepita changamoto nyingi mpaka kufikia hatua ya kunielewa.
Kwa ulimtongoza ndani ya miezi 3. Na mpaka sasa hivi una miaka mingapi katika ndoa yako?
Mimi na miaka 7.
Miaka 7.
Na miaka 7.
Watoto?
Na watoto wawili.
Watoto wawili. Sasa mbona hapo umechelewesha chelewesha miaka 7 ndoa watoto wawili tu mzee wangu kweli?
Unajua kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya afu jamii ikakushangaa. Na kuna baadhi ya kitu unaweza ukafanya afu jamii ikakufurahia. Unajua si bado ni vijana, bado hatujua na maisha yale kusema kwamba tuzae kama kuku.
Ndio.
Si umeshanielewa vizuri, sisi ni binadamu na wale ni wanyama. Kwa hiyo unapoamua kufanya jambo lazima kidogo utengeneze utaratibu. Unajua kuwa na watoto wengi au kuwa na watoto wachache ni utaratibu ambao unapangwa kati ya baba na mama. Kwa hiyo sisi mpaka miaka 7 mpaka leo kuwa na watoto wawili ni jambo la tu la kawaida, kwa sababu mimi na yeye tulikubaliana kwamba tuzae kwa mpango. Si umeelewa vizuri? Tuzae kwa mpango. Unajua sio vyema kuwa na watoto wengi afu mwisho wa siku tutengeneze watoto wengi mtaani wasiokuwa na kazi, wasiokuwa na ajira, alafu maisha yetu yenyewe bado ya kuungaunga na nini, tutashindwa hata kuwasomesha. Kwa ukiwa na watoto wachache kidogo inakupa muda na wewe kujipanga kwamba huyu nimwandalie nini, huyu nimwandalie nini, huyu akihitaji hiki nimpe, huyu akihitaji kitu fulani nimpe. Kwa hiyo vitu hivyo tulikuwa tunavizingatia sana.
Una mchepuko?
Sasa kiukweli
Usiogope kamera bana, we nong'oneze basi.
ni wewe mkwe, hapana, no, siwezi kunongoneza, no, nikikunongoneza itaonekana kwamba zaidi kwamba na mchepuko.
Nong'oneze bana.
Hapana, mimi sina mchepuko. Sina kabisa.
Mchepuko una. Basi nikushukuru.
Na nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Haya.
Vijana Power.
Poa.
Unaenda kwa jina la Malkia nani?
Suzi.
Mlembo Suzi. Wow, naona leo umevaa jezi, umependeza sana.
Asante.
Kwa nini leo umejisikia kuvaa jezi?
Kwa sababu leo tunacheza ndio maana nimejisikia kuvaa.
Una uhakika kwamba mnatoboa au sio? Pale dakika 90 pale unaanza kutafuta dela liko wapi, hiyo jezi tena unaiweka ndani ya dela unakuwa kama mjamzito.
Hapana. Uhakika upo na ndio maana nimevaa jezi.
Mnacheza na nani leo? Leo mnyama anamng'ata nani leo?
Jina limenitoka.
Jina limekutoka. Anacheza na nchi, yani labda anacheza na nchi gani?
Nchi ya nje.
Ni ya wapi sasa? Nje wapi? We ni shabiki, unajua afu amevaa jezi, afu ni uzi wenyewe, lakini mwisho wa siku hajui timu yake inacheza na nani. Jamani, mmeona jezi? Umeiona? Yaani yenyewe kabisa ni sio zile za 4,000, lakini mwisho wa siku hajui timu yake inacheza na nani. Sawa, hebu tuache hapo kwanza kwenye jezi, tuingie kwenye mada husika, afu kwenye jezi tutarudi baadaye. Suzi, siku ya kwanza ya kutongozwa ulijisikiaje?
Da. Nilijisikia vizuri kwa kweli.
Ushatongozwa na wanaume wangapi?
Wengi.
Katika wanaume wengi umekubali wangapi?
Yaani kwa mfano, labda kwa siku naweza nikatongozwa na wanaume 10 labda kwa siku.
Kwa siku.
Naweza nikakubali mwanaume mmoja.
Na siku nyingine unatongozwa tena na 10. Kwa kila kwenye 10 unakubali mwanaume mmoja. Kwa wewe uliwakubalia wanaume wangapi?
Watatu.
Wanaume watatu. Kwa hiyo ulitongozwa siku 3 na wanaume 30. Kwa hiyo kwenye 30 wamepita wanaume watatu jamani. Yaani hiyo kama interview ya kazi. Mpo 100 anatakiwa mmoja, ndo kilichotokea. Sasa uliwezaje kuwakubali wanaume watatu wote?
Yaani mimi kukubali mwanaume namwangalia muonekano. Kwa hiyo muonekano wake ukinivutia hivyo.
Muonekano. Kitu gani unapenda kwa mwanaume?
Awe handsome boy, apendeze, anukie, hivyo.
Iko tu. Upendi hela?
Napenda. Kwani kuna mtu ambaye hapendi hela?
Hivi unajua tukizungumzia wanaume handsome boy, asilimia kubwa wanaume handsome boy hao unaotaka wewe wavae vizuri, wanukie nukie, asilimia kubwa ni wanaume ambao wamiliki pesa. Kwa sababu wao wanachojali ni kuazima nguo au kupata hela kwenda kununua nguo, lakini wamiliki pesa. Sasa wewe unapendaje mwanaume handsome boy?
Da.
Au ndio choice yako?
Ndio iko hivyo.
Kwa hao watatu uliowakubalia mpaka sasa hivi bado unao?
Amebaki mmoja.
Wengine ushawachaacha, lakini wote walikuwa kwenye mstari wake.
Yeah.
Okay, hawa watatu nataka uniambie swaga gani ambao waliingia, yaani wakatia miguu papu. Nikifanya hivi huyu mtoto atanielewa, kwa sababu watu 30 sio mchezo ujue. Kutongozwa mtoto wa kike kwanza ni kitu cha bahati. Kuna mwanamke jamani, naweza kusema, naomba niongee na kina dada. Ukioga ujulikani, usipooga ujulikani, hamna cha dada mambo, dada nikupe lifti, hakuna. Lakini binti mrembo ametongozwa siku tatu na wanaume 30. Katika hao 30 wamepita watatu tu ambao yeye kaona hii choice yangu hapo, namwagilia nyoyo, ndo kaamua kuwakubali. Lakini pia hapo kwenye watatu kabaki mmoja. Kuna kazi hapa. Hebu nieleze kitu gani ambacho kilikuvutia katika hawa wanaume 30 wote mpaka ukawapata watatu?
Nimekwambia muonekano.
Swaga, yani zile swaga zile.
Yaani
Ina maana kunataka kuniambia kwenye 30 ukitoa tatu inabaki 27. Wanaume wote 27 walikuwa wana muonekano?
walikuwa nao.
Walikuwa nao? Sasa au swaga zao zilikuwa za zamani zimechuja, au watatu hao waliingia na gia gani?
Da. Unajua kuna kila mtu na swaga yake. Inaweza wa kwanza kaingia na swaga yake nzuri kuliko mwingine. Kuna mwingine anaweza labda akamzidi mwenzie. Iko hivyo.
Kitu gani kingine ambacho ukisahau katika usichana wako? Unajua kama mwanamke akifikia kwenye balehe fulani, tunasema hajui mapenzi, ila anafanya kitu kwa ajili ya kufanya kitu ili yawe sawa, si ndio? Sasa kuanzia uanze wewe kusema mimi sasa hivi nimeanza kujua mapenzi napenda, una muda gani?
Na miaka 3.
Miaka 3. Kwanzia anze ule usichana wa kujitambua, miaka 3.
Ndio.
Ulisema unaitwa nani?
Suzi.
Suzi, hongera sana kwanza kupata bahati ndani ya siku 3 kutongozwa na wanawake 30, wanaume 30 sio kitu kidogo kwa mtoto wa kike, kwanza ni bahati hiyo. Wengine wanatongozwa na majini mahaba tu wakilala, alafu kutoka hapo imeisha. Unajua eh? Kwa hiyo hapo hongera sana kuwa mwanamke wa kwanza ndani ya wiki au ndani ya siku 3 unatongozwa na wanaume 30. Unamwambia nini wanawake au wasichana kama wewe, mrembo kama wewe, ambaye yeye kama yeye anasema bwana mapenzi ni pesa, unajua, unamwambia nini huyo?
Kwa mimi, mi sina ushauri kwake. Kwa sababu kila mtu na nini na kitu ambacho anakipenda. Mimi inawezekana kuwa mimi nampenda mwanaume ambaye hana hela.
Ndio.
Kuna mwingine hampendi mwanaume ambaye hana hela.
Ushawahi kutembea na mume wa mtu?
Hapana.
Hao mtu uliokuwa naye unajuaje kama ana mwanamke mwingine?
Hilo ni ngumu kujua. Sababu hawezi kuniweka wazi kama ana mwanamke, ila ndio hivyo ukifuatilia wewe kama wewe unaweza ukajua labda ana mwanamke au hana mwanamke.
Au ana mwanamke. Okay, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana mtazamaji wangu wa Vijana Power TV kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi changu mpaka sasa hivi napofika tamati. Ni yule yule mtangazaji wako muendesha gurudumu hili au yule yule wanasema dereva anaojiweza, au sio? Niti official mwana harakati na harakati zangu za kitaa. Hapo sasa kwenye comment nataka uniambie siku ya kwanza kumtongoza mwanamke ilikuwaje? Umeona? Na wewe bibi mrembo piskali, nataka uniambie siku ya kwanza huyo boy wako Kukuapproach. Wenyewe wazungu wanakwambia, Waswahili si tunasema siku ya kwanza kutongozwa ilikuwaje, au sio? Utaniachia komenti yako hapo, nitaipitia, itakuwa imekaa poa kabisa. Bila kusahau Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Mchongo wa leo ndo huo hapo jamani. Mimi na wewe tukutane wiki ijayo. Nyuma ya kamera yangu nipo na mtu mbadi, mtoto la kindengeleko wa kumwitaga Masunda Boy. Bye.